Bwana, umesikia mjadala huo na uzuri zaidi wewe bwana unafuatilia vizuri. Nabi unamfahamu muda mrefu. Lakini kiwa wananchi wengi wanataka kuona kama Simba ambacho walikifanya, wameingia makundi na wakafika robo finali. Nabi ana jeuri hiyo hata kwenye huko michuano ya shirikisho.
Asante. Kwanza kwa jina naitwa Jabiri Musa aka mwenyekiti wa kudumu eneo hili hapa. Lakini pia sasa hivi kidogo nimepata chati, ni mwanachama wa tawi la Simba la mpira na maendeleo na kadi namba 0017 ya mpira na maendeleo Upanga Mashariki pale pale fire pale wale Ukawa wale.
Wapi? Wapi huko? Ah, Upanga. Huko ndo mjini sasa.
Ya sasa hivi ni mwanachama sasa halisi, naingia sasa ndani, natafuta kabisa uongozi ndani ya klabu ya Simba kwa sababu nishakuwa na kadi.
Safi sana.
Huwezi kuwa kiongozi kama una nini? Kama una kadi. Na uchaguzi ujao inawezekana katika wajumbe wawili kamati ya wajumbe katika matawi nikawa mimi hapa nikachukua fomu.
Unasema?
Mungu akipenda. Ya katika uchaguzi unaokuja wa mwenyekiti wa Simba mwezi wa 11 tunaenda nao. Inawezekana kila tawi likatoa wajumbe wawili kwa ajili ya kwenda kuchukua fomu kugombea nafasi za ujumbe ndani ya klabu ya Simba kuwakilisha kwenye bodi kupitia kwa mwenyekiti wa wanachama Murtaza Mangungu. Kuna wajumbe wawili itakiwa watoke kila nini, kila tawi. Kwa hiyo inawezekana mimi Mungu akipenda naweza nikachukua fomu kwa ajili ya kwenda kuchukua hii nafasi ya ujumbe ndani ya klabu ya Simba kupitia bodi ya ukurugenzi kutokea upande wa wanachama wa Simba Sports Company Limited ambao wana asilimia 51.
Ulimuona Ramadhani Kayoko kwenye dabi ile? Ulimuona Ramadhani alipokuwa akitoa macho yale?
Ramadhani Kayoko nimemuona. Ya, na yale macho ameyatoa si action. Unapokuwa na action lazima utoe macho. Ndio maana unaona hata mwana Yanga akija hapa akiongea anasinzia, mwana Simba anawaka. Kwa nini? Sababu mwana Simba ana science ya mpira, mwana Yanga ana imani ya mpira. Ndio vitu viwili tuliwachana na wenzetu.
Unasema?
Ya, mwana Yanga ana imani ya mpira, mwana Simba ana science ya mpira. Science ya mpira unajiachia. Unaheshimu mamlaka za duniani, unamwogopa Mwenyezi Mungu. Umeona? Lakini imani ya mpira unakuwa na wasiwasi, sio ananisikia, sio wataning'onga, sijui nitacheza. Ndio maana unaona utofauti unakuja. Wewe angalia mwana Simba aliyotoka akatoa sauti. Mwana Simba anayekuja tena anatoa sauti. Lakini wana Yanga aliyopita wote mpaka unamwambia bwana kwa Kichaga, sio kwa Kile, kwa Kimeru, anaongea peke yake.
Ongea sauti.
Lakini sisi hatubustiwi. Sisi tunaliwasha tu moja kwa moja, japo koja niambia nimuongee Juma Mgenda kwa Kisambaa, lakini haina shida.
Hebu mwambie Agustino Oka kwa Kisambaa anachokifanya pale.
Okra endelea kuwa funga wa Yanga kila siku, kila ukidugana nao.
Ni miongoni mwa wachezaji ambaye analalamikiwa sana, aliwanyima nafasi wenzake. Pengine kama ange assist labda leo hii wana Simba walikuwa wanacheka.
Mimi binafsi kama mwanachama wa tawi la Simba la Mpira Maendeleo, mimi naujua mpira. Pale siwezi kumlaumu Okra kwa sababu mechi ilitakiwa aamue Okra. Unajua hii mechi ya dabi ambao Manara katuharibia hii dabi, kutuambia dabi ni Yanga na Azam. Lakini sasa sisi tunajua hii ni dabi ya nchi, dabi ya Tanzania, dabi ya Afrika, na inawezekana sasa hivi kama sikosei ni ya 5 barani Afrika kwa sababu ya maneno ya nani? Ya ndugu yetu yule Manara kusema dabi ni Yanga na Azam, ikashushwa na Kafu. Lakini ingeita vile vile dabi ni Simba na Yanga, ina maana Kafu alikuwa anaipandisha tu namba 1. Lakini kwa sababu ndio hivyo wakuu wamegundua kwamba huyu jamaa anaharibu mpira, tumpige bani. Wamefanya la maana sasa. Umeona sasa hivi tunajiachia, tunaongea vizuri. Baada ya ile kauli yake kuishusha dabi ya Tanzania kwamba ni Yanga na Azam.
Matusi hamna tena.
Hamna chochote, tunaongea iko, tuna enjoy. Tuna mdogo wetu Ally Kamwe tunamfundisha. Japokuwa juzi alikosea, alisema oh, mimi nimechaguliwa tu nikaenda kwa Jerimulo. Amenifundisha niseme hivi kwamba Yanga ni timu ya Tanzania, mimi ni msemaji wa timu ya Yanga wa Tanzania. Mimi sio msemaji wa timu ya wakimbizi. Sasa ukiuliza swali kuna timu ya wakimbizi Tanzania. Kwa sababu bado mdogo, tutaenda kumlingania, ni mdogo wetu, atakaa sawa. Ndio mfumo ambao amejengwa ndani ya Yanga. Sasa hapa kwa mujibu wa Yanga Afrika, Engineer Hersi Nabi.
Kabla hujaingia huko utakuwa unatudhulumu. Unamzungumziaje Aziz Ki na lile goli lake lile?
Kusema kweli kwa goli,
Alafu unamshauri nini Manula? Mbona anafunga funga magoli yale tu?
asante. Kwa goli upigaji alipiga Aziz Ki. Mimi nimemuona mara mwisho alikuwa anapiga mtu mmoja wanamuita pale pale Arsenal kipindi kile, nani yule? Alikuwa Manchester alimsajili akampa namba 20, nani yule?
Ah, Van Pass.
Pasi kidogo kwa sababu anapiga kama anaitoa afu inaenda kuzunguka yenyewe.
Robin Van Persie.
Zile zinakuaga ni dhahabu kwa mchezaji mwenyewe kwa jinsi mguu wake ulivyo, na ule mguu aliopiga nao Aziz Ki mara nyingi sana ni jamii ya watu ambao Mwenyezi Mungu anaongeza nguvu, kwa sababu sio hata ukikuta shuleni mtu anatumia mkono huu unamshangaa kidogo, unaona. Kwa hiyo Mungu naye anamuongezea kitu ili uende kuwa na thamani, ili watu wauthamini ule mkono na ule mguu. Si ndio maana nimeshindwa tukutaje neno kwa sababu wengi ukitaja anakuwa na miamko. Lakini neno ulemavu liko pale pale duniani kote. Hata mimi mwenyewe ni mlemavu mtarajiwa. Lakini wenzetu ukitamka hivyo wanawaka, wanaona kama vile unaikosea mamlaka. Lakini katika kufundisha lazima utaje baadhi ya hivyo vitu ili uweke sawa. Kwa ule mguu umeongezewa kitu na Mwenyezi Mungu akapiga. Kwa Manula, Manula hiyo ni ya kwake.
Sio maana yake, na zile ndio magoli yake mengi anafunguaga hususan kwenye ligi kuu tu ya Tanzania bara, na wengine wamfungi vile kimataifa, hawajamjua na hawafuatilii dabi inapochezwa Dar es Salaam na inapochezwa Simba na timu ambayo kidogo ni Azam au timu kama Prison, hawafuatilii sana. Lakini ingekuwa anafuatilia Manula magoli yale anafungwa mno. Lakini mimi nina imani hakuna golikipa bora, hakuna golikipa mzuri ambaye hana mistake ya kwake ya asili. Lazima awe nayo. Kwa ile Manula ni ya kwake ya asili. Hata mimi mwenyewe na kitu changu cha asili hapa.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.